Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, barabara kabisa. Katika siku za karibuni tuliweza kuishuhudia timu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kununua basi jipya na tayari basi hilo limeanza kutumika kwa safari za hapa na pale zinazohusu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Fahamu gari ya Simba kwa sasa ni aina ya Tata kama inavyoonekana katika video yetu. Ni moja ya magari ambayo kwa upande mwingine kwa sasa ni bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa baada ya Simba Sports Club kununua gari, unavyoambiwa klabu ya soka ya Yanga nao kwa upande wao wameweza kushusha basi jipya, na basi hilo kama linavyoonekana katika video yetu, basi ni moja ya mabasi bora kwa sasa ikiwa linatoka katika kampuni ya Higer. Basi ifahamike ni moja ya makampuni ambayo yanatengeneza mabasi mazuri sana. Ukiliangalia basi la Yanga kwa kweli limenoga sana sana, na basi ile inavyosemekana litaanza kutumika katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo ifahamike Yanga watashiriki mashindano mengi mengi ikiwa shindano lile la Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau Yanga watashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo gari hili jipya la Yanga litaanza kutumika katika msimu ujao. Ukiliangalia basi la Yanga, basi lina rangi ya kijani, lina rangi ya njano na bila kusahau lina rangi nyeusi kwa mbali katika vioo vyake, na bila kusahau gari hilo lina logo ya Yanga Sports Club na wadhamini wao GSM, bila kuwasahau SportPesa. Kwa upande mwingine gari hili design ya Higer ukiliangalia kwa ndani siti zake basi zimeweza kurembwa kwa rangi ya kijani, bila kusahau zimeweza kurembwa na seat cover zake zimeweza kuvalishwa kitambaa cha njano na logo ya Yanga. Gari limenoga kweli kweli, ukiliangalia kwa kweli unaweza kusema hii ni ndege ama ni basi. Kwa upande mwingine tunaona kwa sasa mpira umekuwa na ushindani mkubwa sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ifahamike kikosi cha Simba Sports Club baada ya kununua basi lao aina ya Tata, na basi hilo tayari limeshaanza kufanya safari zake za hapa na pale katika kikosi cha Simba Sports Club. Basi Yanga na wao wameamua kuja na basi lao aina ya Higer, moja ya mabasi bora kwa sasa, na huenda basi hili likawa bora zaidi katika kikosi cha Yanga. Ifahamike Yanga basi tunaona kwa sasa wanakaa katika hosteli za kifahari sana. Tunaona wadhamini wao GSM wanawezesha Yanga kupata vitu vizuri, ndio maana wanaamua kuja na basi hili aina ya Higer, ambapo basi hili litakuwa likitumika kwa shughuli za hapa na pale katika klabu ya soka ya Yanga. Basi kama umeweza kutufuatilia tokea tunaanza uchambuzi wa mabasi haya mawili, basi la Simba tushekuletea uchambuzi wake, basi dondosha maoni yako kati ya basi la Yanga na la Simba Sports Club. Basi la Simba ni kampuni ya Tata, lakini basi la Yanga kampuni yake ni Higer, na yote tunaona udhamini ni mmoja wote, SportPesa, bila kusahau la Simba lenyewe lina rangi nyekundu, bila kusahau lina udhamini vile vile wa Mo Extra, ambapo Mo ni moja wa wadhamini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Dondosha maoni yako kati ya basi la Simba na Yanga, lipi limenoga zaidi na lipi limependeza na lipi hata mwenyewe ukipata nafasi ya kusafiri ukaambiwa uchague basi moja, wewe utapanda la Yanga ama la Simba? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.